Kulijenga upya taifa, taifa, taifa.
Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Uyui waadhimisha sherehe ya kuzaliwa CCM kwa kupanda miti, kusogeza mawe na kushiriki darasa la itikadi. Sherehe hizo za maadhimisho zimefanyika kata ya Isila, jimbo la Tabora Kaskazini. Akizungumza diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Dr. Saidi Ntahondi ambaye pia ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uyui kwa mgeni rasmi hapa anaeleza.
Kiwilaya, na kama mlivyoelekezwa na kama ilivyo ada na wito, sisi kwa leo hapa tunazo shughuli tatu. Kuna shughuli ya kusogeza mawe kupeleka huku ndani kwa ajili ya kushindilia, lakini pia kuna kubeba mawe kupeleka kwenye msingi ule tayari kwa ajili ya kuanza ujenzi wa vyoo, kwa maana kujenga boma la vyoo, kwa sababu lile shimo tumekwisha kukamilisha kulijenga. Lakini pia kuna zoezi la kupanda miti. Vijana wameamka tangu saa 12 alfajiri walikuwepo hapa, wamekwisha panda kwa sehemu kubwa. Imebaki tu miti michache ya matunda ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi na timu yako mtapanda. Kwa hiyo hizo ndio kazi tutakazozifanya ambazo ziko tayari kwa sasa. Na kwa sababu umekuja, tufikishie salamu za shukrani kwenye halmashauri, watuletea mbao 192, lakini pia Mheshimiwa mbunge atuletea mifuko 50 ya mfuko wa jimbo hapo mwanzo ambao tulifyatua tofali, na jana ametutaarifu pia kwamba atatupatia milioni 9 tena kwa ajili ya kuendeleza ujenzi. Kwa hiyo tunaomba utufikishie salama. Kila halmashauri pia ametuletea bandali 10 za bati awamu ya kwanza, na ametuongeza tena bandali zingine 10 za bati. Kwa ni dhahiri tutakamilisha sasa kwenye kupaua madarasa yote na kufunika matundu ya vyoo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuhakikishia ifikapo tarehe 28 Februari hivi vyumba vitakuwa vimekamilika, na wale watoto ambao wanasoma Ilawanguru kwa muda watarudi hapa kama mkondo, wataendelea kujenga. Ifikapo tarehe 30 Disemba mwaka huu tutakuwa tumekamilisha pia kujenga vyumba vitatu vingine vya madarasa na ofisi. Kwa hiyo tutakuwa na vyumba 6. Basi baada ya maelezo hayo nashukuru sana, naomba tena nikukaribishe na niwashukuru sana viongozi wa chama kwa ushirikiano mkubwa ambao wametupatia. Hata ukiangalia kamati yetu ya ujenzi imezoeleka wanaundwa watu wa serikali tu, lakini sisi huku tumeenda mbali zaidi, mpaka na viongozi wetu wa chama ni wajumbe wa kamati ya ujenzi. Na ndio maana umeona wananchi wamejitokeza kwenye kujitolea. Tunazo kokoto za kutosha miradi yote ya ujenzi, hatujatumia hata shilingi moja kununua kokoto, zote zimeletwa na wananchi. Mawe pia yameletwa na wananchi, mchanga pia umeletwa na wananchi, mashimo yote yameletwa, yamechimbwa na wananchi, ni pamoja na kufanya usafi. Sasa miti mingi inaonekana kama ipo, tulipata pia maelekezo na ni maelekezo yako pia Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba maeneo yote ya ujenzi mpya wa sekondari ikatwe miti ile tu ambapo panahitaji kwa ajili ya ujenzi. Maeneo mengine miti iendelee kuachwa na itengenezwe kwa namna ambayo itaendelea kutengeneza mandhari nzuri ya muonekano wa shule. Na tunataka eneo hili na hii shule iwe ya mfano, ikibidi kwenye wilaya kama sio kwenye mkoa. Baada ya maelezo, nashukuru.
Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Uyui Mheshimiwa Venance Daudi Protas anawashukuru vijana wote kwa imani kubwa waliompatia, kwanza kwa kumchagua kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Uyui, lakini pia anawote na wananchi wa jimbo la Igalula kwa kumpa ridhaa ya kumchagua kuwa mbunge. Ameyasema hayo kwenye kilele cha kuadhimisha kuzaliwa kwa CCM, sherehe zilizofanyika kata ya Isila, Tabora Kaskazini.
Ikiwemo kata ya Isila, kata ya Male ambayo iliko kwenye jimbo langu mimi mwenyekiti wa umoja wa vijana, alafu kuna kata nyingine ya Igulungu. Lakini ninyi mmeshapiga hatua. Mimi ni mbunge natoka kule, hatuna hata msingi, lakini ninyi saizi mmeshasimamisha boma, niwapongeze sana. Na kwa maelezo ya mwenyekiti wetu wa halmashauri, pia ni diwani wa kata hii, amesema hii yote ni nguvu ya wananchi. Ni jinsi gani wanaisila mna moyo na uhali wa kuhakikisha sekondari yetu inawahi kukamilika. Kwa hiyo mimi niwapongeze, na mimi niko pamoja na ninyi, na nilishawahi kuja hapa kwenye ziara, nakumbuka nilikuja na nilishafanya vikao mbalimbali, lakini sikuwahi kufika sekondari. Lakini wakati ule, wakati wa umoja wa vijana, ningewahi kuja hapa ningesema neno, lakini bado hamjachelewa. Kwa hiyo naweza kusema hata hapa hapa, kwa sababu mimi Mimi hata safari yangu ya kisiasa inatokana na wana Uyui wote. Kwa hiyo nikija Isila ni nyumbani, nikienda Lolangulu ni nyumbani, nikienda Mabama ni nyumbani. Na niwaambie ukweli, umoja wa vijana wa kata zote walinipa heshima sana, na bado wanaendelea kunipa heshima. Na mimi kiukweli kila ninapokwenda ninawaheshimu sana viongozi wa umoja wa vijana na chama kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kuunga jitihada za wananchi kwa sababu na ninyi mmepambana pamoja na matokeo mazuri ya mbunge Almasi Maige ambaye ameichangia shule yetu na ataendelea kuichangia. Lengo lake ni kuhakikisha sekondari yetu inasimama. Kwa hiyo mimi nitatoa mifuko 20 kama mwenyekiti wa umoja wa vijana pamoja na kamati yangu ya utekelezaji. Lakini leo tutashiriki katika shughuli mbalimbali zilizoko hapa kwa mujibu wa utaratibu ambao mlikuwa nyinyi mmefanyaje, mmeupanga. Lengo letu kuhakikisha kufikia huo muda ambao tulipewa na serikali, sekondari yetu iweze kufanyaje, kukamilika. Baada ya kusema mimi nawashukuru kwa sababu
Endeleeni kumpa ushirikiano ndugu yetu Tahona. Inawezekana baba yangu katika majukumu ambayo tunayomtuma mengi, sisi madiwani, mkoa na kadhalika, kuna muda mwingi anaweza asiwepo Isila, lakini muamini kwamba kazi anayoifanya anawawakilisha wanaisila vyema, na hata heshima aliyoipata na sisi hatukuwa na sababu nyingine ya kuona kwamba bado tunahitaji mchango wake, tunahitaji hekima yake. Nachowaomba wanaisila muendelee kumpa ushirikiano, na katika hili sina shaka, kwa chini ya usimamizi wa mwenyekiti wangu wa CCM wa kata ya Isila, ninaona mambo Isila yako vizuri, serikali na chama mna ushirikiano mzuri. Tulikuja juzi tumeona pale kwenye shughuli za ujenzi, maeneo mengine kukuta viongozi wa chama wana ushirikiano mzuri na serikali haipo. Mimi niombe tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa wewe unafika hata kwenye vikao vikubwa, ile kauli aliyoiacha Mheshimiwa Rais juzi, hebu waambie waje wajifunze Isila. Isila oye! Huko maeneo mengine huko kuna shida, mlimsikia mkuu wa nchi mwenyewe alivyosema, lakini sisi hapa tuko vizuri, inaonyesha wazi, na hata wilaya ya Uyui kwa ujumla tuko vizuri. Kwa hiyo niwashukuruni sana ndugu zangu, mkutano huu sio wa kwangu, lakini kwa heshima hii ya umoja wa vijana nawashukuruni sana.
mpaka leo najivunia kuwa mbunge wa jimbo la Igalula nilitokana na vijana. Lakini ukiangalia safu ya viongozi wote ambao wanaiongoza au wako kwenye serikali wanatokana na umoja wa vijana. Ndio maana ukiangalia jumuiya ya umoja wa vijana ni taasisi au ni tanuri linaopika viongozi. Leo ukiangalia hapa tulipo wote tumetoka umoja wa vijana ambao tunajiita tumekwenda kwenye serikali. Mzee wangu ambaye ni diwani wa hapa alikuwa ni katibu kata wa umoja wa vijana katika kata ya Isila ambaye nilikuwa ni Lolangulu wakati ule. Lakini ukimwangalia makamo wa halmashauri kabla hajawa diwani alikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya yetu ya Uyui. Na ukiangalia viongozi wote tumepitia umoja wa vijana wetu, ya nafasi mbalimbali za umoja wa vijana. Mimi katika historia, wakati nawaza kugombea, kwanza nikawa nasema mimi mbona sio kiongozi? Nafasi ya kwanza ambayo nilikuwa nimeiwaza na niliyoshauriwa kwanza, waliniambia umoja wa vijana. Na kweli mwaka 2014 kata ya Goweko, wakati ule nafasi zile hazijafutwa za ukamanda wa kata, walinipendekeza niwe kamanda wa kata ya Goweko kupitia umoja wa vijana. Lakini baada ya marekebisho ya kanuni 2015 2014 zile nafasi zote zilifutwa na mimi nikawa nimeachwa huko huko. Kwa hiyo kwanza wa maendeleo ambao wanaisila wameuanzisha ni vyumba vitatu vya madarasa katika sekondari ya Isila. Katika wilaya yetu na halmashauri yetu ya wilaya ya Uyui ni kata tatu ambazo hazina sekondari ikiwemo kata ya Isila. Kwa hiyo wanaisila baada ya kutambua hilo Walianzisha jitihada za makusudi kuanza ujenzi wa sekondari ya kata ya Isila na sasa hivi imefikia katika hatua ya lenta, na sisi kama viongozi ambao tumeaminiwa na wananchi, lakini kabla hatujaaminiwa na wananchi tulitokana na jumuiya ya Umoja wa Vijana, na ili tuweke alama nzuri kuienzi jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana, sisi kama kamati ya utekelezaji tulishiriki nao kwa kuwasaidia kuchangia mifuko 20 ili kuunga jitihada za wananchi wa Isila. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumekwisha ongea mengi sana na mtoa mada
Kwa mifuko 20 ya simenti ambao umetupatia kupitia kamati yako ya utekelezaji pale, tunakushukuru sana. Ile utapovuta na kama utatupatia haraka, baada ya siku 3 tutakukabidhi kile kibanda cha choo. Na nyie mifuko ya simenti itakapokuja mkajengee tu choo, ibaki kumbukumbu kwamba umoja wa vijana walipokuwa kwenye maadhimisho ya CCM walitujengea choo hapo, tuweke na bango pale. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepewa jukumu la kutoa mada cha Tanganyika na ASP ilikuwa ya Zanzibar. Kwa zilipoungana na kupata ile tamko, mkutano mkuu ukaamua kukiita chama kipya kama Chama cha Mapinduzi. Na pia tumeshehenezwa na imani. Imani ya CCM inaamini kwamba binadamu wote ni sawa, kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake, na ujamaa na kujitegemea ndiyo njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Kwa ukimsikia Mheshimiwa Rais anasisitiza kwamba kwa kutumia mapato yetu ya ndani, kwa kutumia nguvu zetu za ndani, kwa kutumia rasilimali zetu za ndani, tutaijenga nchi yetu. Neno hilo linatokana na imani ya CCM ambayo ni binadamu wote ni sawa, kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake, na ujamaa na kujitegemea ndiyo njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Ukiamini hii imani utaishi vizuri sana na utakifanya chama chetu kiwe na nguvu. Kwa kama ni mlemavu anao nafasi yake, kama ni tajiri anayo nafasi yake, kama ni maskini anayo nafasi yake, kama ni mnene anayo nafasi yake, kama ni mwembamba
CCM, CCM.